Lenye umri wa miaka 0 mpaka miezi 12. Kabla hatujaanza, katibu ataita majina na mara baada ya kuita majina tutapata wimbo wa kufungua lesoni yetu. Katibu, karibu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Tusikilize majina. Esther Christina Chacha, unaitika kwa sauti. Grace Joshua, Isaya Peter, Oriana Nehemia, Tryphon Bundala, Judith Baraka, Joan Kagoma, Rema Richard, Martha Elias, mwalimu wetu nadhani huko. Karibuni.
Basi wazazi niwalike tusimame, tutaimba wimbo nasema, watoto wasafi moyoni ni nyota nzuri ya wazazi. Moja, mbili, twende. Watoto wasafi moyoni ni nyota nzuri ya wazazi, ni sisi maua tuliopakwa na Mungu Mwenyezi. Wow, basi mwalike mama mmoja hapa tupatie ombi, afu tuingie kwenye lesson.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu uliye juu mbinguni, tunasema asante kwa sababu ni Bwana. Tazama Bwana, tumeingia katika kipindi hiki cha watoto. Tunahitaji Mungu wetu uweze kuwa pamoja nasi, tukiamini kwamba haya machache tutaweza kutenda ndani ya jina lako Yesu, amen.
Amina.
Wazazi mnaweza mkakaa. Karibu sana katika lesoni yetu ya siku ya leo. Wazazi mmependeza jamani, mmependeza. Jamani mmependeza, wazazi wazuri. Basi karibuni katika lesoni yetu ya leo ambayo itakuwa na somo linalosema uumbaji. Nasemaje somo letu? Wow, linasema uumbaji. Na fungu letu kuu linapatikana kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo 1 fungu la 31. Anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya ni chema sana. Naomba tuseme kwa pamoja wote. Sasa tutakuwa tunaongea na mtoto atabasamu. Turudie tena. Mungu akaona kilichokifanya ni chema sana. Wow, watoto mmependeza. Kwa Mungu wetu akaona kwamba kila alichokifanya ni chema sana. Oh, Mungu wetu Bwana anatupenda sana. Sasa Mungu wetu akaanza kuumba. Mungu wetu akaanza kuumba. Mungu wetu akaumba nuru. Akaumba nini? Akaumba nini? Mungu wetu akaumba nuru. Akaumba nini? Nuru. Sasa Mungu wetu akaona, akaumba nuru. Sasa kila mtu, kila mzazi akaumba nuru. Sasa mtoto nuru aione, nuru aione. Mungu akaumba nuru, nuru aione. Mungu akaumba nuru. Nuru njema yasema Mungu juu aliniumba na mimi nuru, nuru njema yasema aliniumba si za wao. Mungu wetu akaumba nuru siku ya ngapi? Yako nuru njema, nuru njema yasema Mungu juu. Nuru aliniumba na mimi nuru, nuru njema yasema aliniumba siku ya kwanza. Mungu wetu akaumba nuru. Mungu wetu Akaumba nuru. Mungu wetu akaumba nuru. Mungu wetu akaumba nuru. Lakini Mungu wetu ni wa upendo sana. Mungu wetu ni wa upendo sana. Akaumba maji. Akaumba nini jamani? Maji. Akaumba nini? Akaumba nini? Maji. Akaumba nini? Maji. Sasa Mungu wetu akaumba maji. Semaje lenyewe? Maji mazuri yasema Mungu juu aliniumba na mimi. Maji mazuri yasema aliniumba siku ya pili. Oh, Mungu wetu akaumba maji. Mungu jamani ana upendo kabisa. Akaumba maji, akayatenga maji ya nchi kavu na maji ya juu. Mungu wetu anatupenda kweli. Mungu wetu anatupenda kweli. Sasa tuone hayo maji ambayo Mungu aliyaumba. Ehe, mwese mama, tuanze kwa mama Kijacho kwanza huko ashike maji. Mama Kijacho ashike maji. Ayashike. Mungu akaumba maji. Ehe, Mungu wetu akaumba maji. Ehe, Mungu wetu akaumba ashike maji. Wow. Mungu wetu akaumba maji. Akaumba maji. Wow. Mungu wetu akaumba maji. Wow. Mungu wetu akaumba maji. Ashike maji. Wow. Mungu wetu akaumba maji. Wow. Maji mazuri yasema Mungu juu aliniumba na mimi maji, maji mazuri yasema aliniumba siku ya pili. Wow. Mungu akasema, niishie kwenye maji? Hapana. Niishie kwenye nuru? Akasema hapana. Mungu wetu akaumba jua. Mungu wetu akaumba jua. Mungu wetu akaumba jua. Mungu wetu akaumba jua liangaze mchana. Mungu wetu akaumba jua. Hilo jua inasemaje? Jua, ambia mtoto jua zuri. Jua zuri lasema Mungu jua aliniumba nami jua, jua zuri lasema aliniumba siku ya wow. Makijacho umempa jua. Amelishika jua. Mungu wetu akaumba jua. Niishie kwenye jua tu? Akasema hapana. Akaumba mwezi, akaumba mwezi, akaumba mwezi. Mungu wetu akaumba mwezi. Mungu wetu akaumba mwezi. Mwezi watawala muda gani? Usiku. Mungu wetu akaumba mwezi. Mwezi mzuri wasema Mungu juu aliniumba na mimi mwezi, mwezi mzuri wasema aliniumba siku ya Mungu wetu akaumba mwezi. Mungu wetu akaumba mwezi. Sasa niishie kwenye mwezi tu uangaze usiku? Akasema hamna. Akaumba nyota, nyota. Mungu wetu akaumba nyota. Mungu wetu akaumba nyota. Mungu wetu akaumba nyota. Mungu wetu akaumba ehe. Unaweza kwamba Kijacho huku amuone naye nyota aliyeko tumboni amshike nyota kabisa. Wow! Mungu wetu akaumba nyota. Mungu wetu akaumba nyota. Akasema da, nyota itatawala usiku. Nyota atatawala usiku. Basi Mungu wetu akuishia hapo. Mungu wetu ni wa upendo sana. Akuishia kwenye nyota, akuishia kwenye jua, akuishia kwenye mwezi, akuishia kwenye nuru. Akasema huyu mwanadamu nampenda sana. Hebu nimletee mimea, nimletee mimea, nimletee mimea. Akamletea maua, maua ya ina maina maina maua ya inama. Mungu ni pendo. Maua, maua ya inama nama inama, maua ya nama. Mungu ni Upendo. Akasema wow, nimletee maua tu. Akasema hapana, nimletee miti, miti ya yumba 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 yumba, miti ya yumba yumba, Mungu nipe. Ah, watoto wazuri, wow. Mungu akasema niishie kwenye maua tu, niishie kwenye miti tu. Ah, Mungu wetu ni wa upendo sana. Akasema sasa naenda kuumba samaki wa baharini. Mungu wetu akaenda kuumba samaki wa baharini. Mungu wetu akaenda kuumba samaki wa baharini. Mungu wetu akaenda kuumba samaki au sasa. Mungu wetu akaumba samaki. Mungu wetu akaumba samaki. Mungu wetu akaumba samaki aina mbalimbali. Samaki naye, samaki mzuri asema Mungu juu. Alifanyaje? Aliniumba nami samaki, samaki mzuri asema aliniumba si. Mungu wetu akaumba samaki aina mbalimbali, wakawa majini wanatambaa. Akasema niishie kwenye samaki. Akasema hapana. Mungu wetu akaenda kumuumba binadamu, akaenda kuumba mwanadamu. Tuanze kwa mama Kijacho tumuone. Aliumba yupi huyo? Anapendeza. Akamuumba. Twende kwa mtoto mwingine tena, aona anavong'ara, anapendeza. Mungu akamuumba mwanadamu. Mungu akamuumba mwanadamu, anafurahi. Akamuumba mwanadamu. Akamuumba mwanadamu. Akamuumba mwanadamu. Akamuumba mwanadamu anapopendeza. Akamuumba mwanadamu. Mwanadamu ni mzuri, anapendeza. Mwanadamu mzuri asema Mungu juu aliniumba nami. Mwanadamu mzuri asema aliniumba siku ya sita. Akasema wow, huyu mwanadamu nimemuumba kwa muda wa siku sita. Nimwache hivyo hivyo? Akasema hapana. Akasema hapana. Akasema nitampa siku moja tu ya kupumzika, ambayo ni nini? Ni Sabato. Basi Bwana akapumzika siku ya ngapi? Siku ya Sabato. Bwana awabariki sana wasikilizaji. Bwana awabariki sana washiriki, na lesoni yetu imeishia hapo. Mbarikiwe sana. Basi wazazi walike tusimame, tutaimba wimbo wa mwisho au tutapata ombi. Lesoni yetu itakuwa imeisha hapo. Aya, watoto piga makofi. Watoto wasafi moyoni, nini ni nyota nzuri ya waza. Sisi ni sisi maua wale tuliopambwa na Mungu Mwenyezi. Basi nimwalike Mama Kijacho atupatie ombi la kufunga lesoni yetu.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ulinzi wako mwema, umeweza kutulinda kuanzia asubuhi mpaka masaa haya. Baba, angalia tumepojifunza kipindi cha watoto, umeweza kutuwezesha kutuongoza katika jina la Yesu, amina.
Wazazi wazuri wazuri, basi tukutane Sabato ijayo asubuhi asubuhi. Aya, mwende.